Katika taarifa hii, Halmashauri ya Wilaya ya Butiama ilipata hati ya ukaguzi inayoridhisha. Hiyo ikiwa ni kwa hesabu zilizoishia tarehe 30 Juni 2023. Hii ni mara ya 4 mfululizo, na hati inaonyesha kuwa mifumo ya udhibiti wa ndani kwenye halmashauri pamoja na umakini wenu madiwani iko vizuri. Hongereni sana. Sasa nitumie fursa hii kukupongezeni sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia management ipasavyo na kuhakikisha kuwa halmashauri inapata hati safi. Aidha, ni wasihi watendaji wote kuongeza juhudi na weledi kwenye majukumu yenu ili halmashauri iendelee kupata hati safi kwenye ukaguzi wa mwaka wa fedha 2023-2024. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaonyesha kuwa kati ya maagizo 6 yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, taarifa au tuseme maazimio yaliyofikiwa tarehe 21 mwezi wa 10 2022, halmashauri hii haijakamilisha utekelezaji wa maazimio yote 6. Katika taarifa tuliyoipitia leo imeonyesha kuwa kuna azimio moja huenda likawa limefungwa, lakini kwa taarifa zilizokuwepo tulikuwa na taarifa kuwa bado utekelezaji unahitajika kwa yote 6. Sasa nitoe rai tu kwamba baraza letu la madiwani mnapaswa kusimamia uandaaji wa mpango kazi utakaohakikisha maagizo ya kamati ya Bunge na hoja zote za ukaguzi zinafanyiwa kazi kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la ununuzi na usimamizi wa mikataba imebainishwa kasoro mbalimbali zinazohitaji uimarishaji wa mifumo na udhibiti wa ndani. Baraza la madiwani lina wajibu wa kuhakikisha kuwa linafuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matumizi ya fedha, na pale ambapo mtabaini taratibu zinakiukwa, msisite kuchukua hatua stahiki kwa wakati. Management ihakikishe kuwa hoja zote za mkaguzi wa ndani zinajibiwa na kutekelezwa kwa wakati. Ununuzi wa kazi, huduma na bidhaa ufanyike kupitia mfumo wa NeST. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Butiama hakikisha kuwa waheshimiwa madiwani na watendaji wanapata mafunzo kuhusu sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 ya mwaka 2023 na kanuni zake, ili utekelezaji wa usimamizi wa ununuzi wa umma ufanyike kwa mujibu wa sheria. Baraza la madiwani lisimamie utaratibu mpya wa utoaji wa mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Aidha, halmashauri iendelee kutenga 10% ya mapato ya ndani na kukusanya madeni yote ya nyuma ili kuwezesha mfuko huu kuwa endelevu. Ili kudhibiti mapungufu yaliyobainishwa kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye mfumo wa MUSE na mifumo mingine ya kielektroniki inayotumika kwenye mamlaka za serikali za mitaa, Ninamwelekeza Katibu Tawala Mkoa kuratibu mafunzo ya mifumo kwa wakaguzi wa ndani wa Secretariat ya mkoa na halmashauri zote za mkoa wa Mara. Mafunzo haya yafanyike mwezi Agosti 2024 ili taarifa za ukaguzi wa ndani kwa robo ya kwanza 2024-2025 zijumuishe ukaguzi wa mifumo. 5. Management iandae mpango mkakati wa kurejesha fedha zote zilizokopwa kwenye akaunti ya amana. Kamati ya Fedha, Uongozi na Mipango ya baraza lenu la madiwani isimamie mkakati huo. Baraza la madiwani lisimamie ukamilishwaji wa mgawanyo wa mali kati ya halmashauri ya Butiama na halmashauri ya Musoma. Mwisho, lakini si mwisho kwa umuhimu, watumishi wote waliosababisha hoja za ukaguzi wachukuliwe hatua stahiki za kinidhamu kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru kwa maoni uliotoa pamoja na ushauri kwa kina kwa kupitia hoja moja baada ya nyingine, mwanzo mwisho. Umetoa ushauri wa ushauri chanya namna gani kujibu hoja zetu, lakini pia kuboresha majibu ambayo tulikuwa tumeyajibu. Yote hayo ni katika kuleta maendeleo endelevu ya halmashauri yetu ya Butiama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya management ni kuahidi ushauri uliotoa, maelekezo uliotoa, yote kwa pamoja tutayafanyia kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Katika miaka yote tumeweza kupata hati safi. Maana tunalolizungumza ni moja, tunalotenda ni moja. Na zaidi ya yote tunapenda Butiama yetu iende mbele. Maana Butiama kama ilivyo kwa Tanzania kwamba ni wilaya ya mfano, ni wilaya iliyomtoa baba wa taifa. Tunajaribu kulinda hadhi ya baba wa taifa. Leo tunafurahi kwa sababu mnatusikiliza ambayo tunashauri. Maana mnaleta yenu ya utaalamu na sisi tunashauri ili muweze kuyafanyia kazi. Tukiunganisha basi halmashauri yetu inaweza kwenda. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikubwa ambacho huwa tunasisitiza kikubwa ni ukusanyaji wa mapato. Mapato yetu bado ni tatizo. Pamoja na kwamba unaona tunaenda vizuri, lakini malengo yetu ni kukusanya mwaka huu shilingi bilioni 2.4. Sasa kama tunakusanya bilioni 2.4 na makusanyo yetu hayajaonekana vizuri, kuonekana yanavuka 100%, tunaweza kuwa na matatizo. Ndio maana umeona waheshimiwa madiwani unawaeleza kwamba mapato yenu yatapanda sana, wanakuwa na mashaka kidogo. Lakini mashaka yao ni kuona kwamba tunahitaji kubuni vyanzo vipya, hata vile ambavyo tumevibuni wajaribu kufanyia kazi vizuri, posi zetu zikusanye vizuri, watumishi wetu ambao wanafuatilia mapato wafuatilie vizuri, basi halmashauri yetu itaenda vizuri. Kwa hiyo ningependa kuagiza management kwamba tunahitaji kuongeza mapato sana. Tunakipongeza chama sana, kinazidi kutuweka katika utaratibu. Maana pale ambapo hatuendi vizuri katika ilani tunasema hiyo sio ilani ya uchaguzi, tunahitaji muende hivi ili tuweze kushinda. Na wanatuombea siku zote kwamba madiwani wote turudi. Kwa hiyo tunasema tutafanya kazi vizuri ili madiwani wote tuweze kurudi. Wenzetu wale wabaki watupigia makofi kidogo. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu kwa kuwa tunafanya kazi nzuri, mzidi kutupongeza. Maana tunayafanya haya kwa ajili ya wananchi wetu wote, bila kubagua chama, bila kubagua rangi wala kabila.
Kuhudhuria baraza hili na nikuombe tena, karibu sana Butiama na karibu katika halmashauri yetu ya Butiama. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais anahangaika kutafuta fedha nyingi za maendeleo. Fedha zinakuja kwenye halmashauri zetu. Ni wajibu wetu kusimamia fedha hii vizuri, itumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Wananchi wetu wanahitaji maendeleo. Sisi kama chama tulivyopita kule tuliahidi mambo kadha wa kadha. Ni wajibu wetu tulioko humu ndani kuhakikisha fedha hizi zinafanya kazi zilizokusudiwa, ili mwananchi wa kawaida aweze kuona nini kinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kuwa mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 Julai, niombe wenzetu sasa halmashauri ya Butiama, fedha zote zinazokuja kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ni vizuri Chama cha Mapinduzi kikajua fedha hii imekuja kwa ajili ya mradi gani, ili tunapoenda kwenye ukaguzi wa utekelezaji wa miradi unajua unakagua nini, kuliko kwenda kukagua kitu ambacho kipo alafu unaambiwa zilikuja fedha kadhaa. Kwa hili nafikiri likifanyika tutakwenda vizuri.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.